Na wewe ambao unamwamini Mungu kwa ajili ya ndoa. Maana hakuna mtoto bila ndoa. Mtoto anatoka kwenye taasisi ya ndoa. Haleluya.
Amen.
Ninakuombea Mungu. Mungu akuonyeshe mtu sahihi.
Amen.
Na Mungu akupe mtu sahihi.
Sahihi.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nasema Mungu akupe mtu sahihi.
Amen.
Uwe mwanamume, uwe mwanamke. Bwana akuandalie mtu wako.
Amen.
Nasema Mungu akupe mtu wako.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu pia katika ndoa ni muhimu kujua kuna baraka hutaziona mpaka uwe na ndoa.
Yes.
Kuna baraka huwezi kuziona mpaka uwe kwanza na ndoa.
Yes.
Na ndio maana wanawaambia hata vijana wangu walioko hapa ambao walijichukulia wake tu. Fanya mpango. Mimi hapa ndoa nafundisha, hata nafungisha, hamna hata gharama. Haleluya.
Amen.
Ukienda kwenye makanisa mengine unaambiwa ulipe 20,000 ya cheti. Mimi hapa natoa bure.
Yes.
Bure kabisa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tena na ukumbi huu huwa nautoa bure kabisa.
Amen.
Ili usilete mambo ya mapambo. Mapambo hatutaki hapa. Hapa pamesha pambo tayari. Palipo kwa utukufu wake unatosha. Haleluya. Bure kabisa mwanangu. Bure, bure, bure mwanangu. Bure. Bure kabisa. Bure, bure kabisa, bure kabisa. Unakuja tunapiga tukio na wali tunatoa bure, bure, bure.
Amen.
Muulize kiongozi wa wanawake yuko pale. Wali tunatoa bure. Mwanangu uongo? Mpe maiki aseme kama anasema uongo hapa.
Tunatolewa bure kabisa.
Bure, wali bure. Kazi yako ni kutafuta gauni lako na suti ya bwana harusi. Tumemaliza kazi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ira masaka yale seketa.
I receive.
Kwa hiyo natarajia kufungisha ndoa nyingi hapa kabla mwaka kuisha.
Amen. Amen.
Hata wewe ambao umejichukulia chukulia tu, njoo tukubariki hapa. Njoo tukubariki. Mimi baba yenu nilifunga ndoa mwaka 2011 kanisa Katoliki Tabora. Funga ndoa pale nzuri kabisa. Kapewa cheti, kapewa vyeti vyetu pale. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna ndoa nyingi zinakuja mahali hapa.
Amen.
Kuna ndoa nyingi zinakuja mahali hapa.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa hiyo mimi nafungua milango. Haijalishi unapita kwenye situation gani. Kuna wengine waliachwa na wake zao, njoo tuzungumze.
Yes.
Njoo tuzungumze. Wengine waliachwa na waume zao katika mazingira ya kutatanisha, njoo kwanza tuzungumze, nijue kesi yako vizuri. Nione namna gani naweza kukusaidia kama kuhani. Lakini kuna nguvu ya kuangaza ndani ya neno inaitwa nguvu ya uzao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haijalishi biashara yako ni ndogo namna gani, neno hili likiingia linaikuza, linaizalisha.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Na kwa sababu wewe una uzao, hata ukiajiriwa mahala watasema mtu huyu asiondoke hapa.
Yes.
Kwa sababu akiondoka tunakosa mauzo. Akiondoka biashara inaferi.
Yes.
Kwa sababu ndani yake kuna uzao. Haleluya.
Amen.
Yesu akasema mimi ni mzabibu. Mimi ni Baba yangu ni nani?
mzabibu. Mkulima.
Akae ndani ya hili neno anafanyaje?
Anazaa sana.
Anazaa sana. Yohana 15 mstari wa 5 anasema anazaa sana.
Sana.
Akikaa ndani yangu ana uhakika wa kuzaa. Ana uhakika kwamba asiitwe tena tasa. Ana uhakika kwamba biashara yake tena isiitwe tasa. Badala ya tawi moja unafungua tawi lingine. Haleluya.
Amen.
Wakati mama yenu amehamia Dar es Salaam, tulienda tukafungua tawi moja la biashara. Leo yako mawili.
Amen.
Mawili.
Amen.
Mawili. Kwa sababu ndani yetu kuna neno ambalo neno lina uzao. Haliangalii vigezo. Haliangalii wewe una baba una mama, haliangalii. Likikaa ndani yako linakufanya uzae. Majira yako ya kuzaa.
Amen.
Mtu mmoja apige kelele aseme mimi si tasa.
Mimi si tasa.
Mimi sio tasa.
Mimi sio tasa.
Nyumba yangu sio tasa.
Nyumba yangu sio tasa.
Biashara yangu sio tasa.
Biashara yangu sio tasa.
Kazi yangu sio tasa.
Kazi yangu sio tasa.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yaani yale mambo ambayo watu wengine wanashindwa kufanya. Inawezekana mkawa na kazi inafanana, mshahara unafanana, wewe unafanya vitu, watu wanasema jamaa anawezaje? Haleluya.
Amen.
Jamaa anawezaje? Mimi kuna mavitu nimefanya watu wanaofanana na mimi kwa kipato wanashangaa, yani huyu jamaa huo unawezaje yani?
Hawajui mimi nina ambacho hawana. Ninalo neno ndani yangu linaloweza kuzaa.
Yes. Ehe.
Haleluya. Ni majira ya neno kuzaa ndani yako.
Amen.
Ni majira ya neno kutofautisha.
Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Akae ndani yangu, akae ndani yangu, huyo huzaa.
Sana.
Ni majira ya kuzaa nakwambia.
Amen.
Majira ya matokeo kwa lugha nyingine. Neno linazaa matokeo.
Yes. Yes.
Ni majira ya matokeo.
Mm.
Biashara yako iwe na matokeo katika jina la Yesu.
Amen.
Nyumbani kwako kuwe na matokeo katika jina la Yesu, kwa sababu ni majira ya matokeo.
Amen. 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 Amen.
Takusomea Yohana sura 15 mstari wa kwanza hadi wa 5. Tusome pale. Muda nafikiri utatupiga sana leo. Hivi vitu sita sio kama tutavimaliza. Muda utatupiga sana. Maana unakimbia kweli kweli na hatuna uwezo wa kusimamisha saa. Tuendelee pale.
Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Yes.
Biblia inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika nyinyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo ninyi hamwezi kufanya lolote.
Nadhani nimeshaelezea sana hapo, sitaki kueleza. Twende Kumbukumbu sura 7. Kumbukumbu sura 7, 11 hadi 14.
Kumbukumbu la Torati 7:11 hadi 12.
Yes.
Biblia inasema, basi zishike amri na sheria na hukumu ninazokuamuru leo, uzitende. Na itakuwa kwa sababu mwazisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimilizia agano la rehema alilowaapia baba zako.
Mwazishika amri hizi, mwazitenda. Endelea, tumesha 14, umefika 14.
Naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza tena, ataubarikia uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, nafaka zako na divai yako na mafuta yako, maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako, katika nchi aliyowaapia baba zako kuwa atawapa. Utabarikiwa kuliko mataifa yote. Hakutakuwa na mtu mume wala mtu aliyetasa katika nyumba yenu.
Sio maneno yangu. Nasema kwanza nyinyi atawaongeza, kila mnachokifanya kitaongezeka. Lakini hata wanyama wako, ng'ombe, mbuzi, kadhalika, anasema watazaa. Lakini sio hivyo tu, asiwepo mtu mume wala mke aliye tasa.
Tasa.
Kwa nini? Mwazishika hizi sheria, mwazitenda. Kuna mtu anaelewa? Kwa hiyo ndani ya neno kuna nguvu ya kuangaza, inaitwa nguvu ya uzao.
Amen.
Kwa wakati wako unaweza kusema Kumbukumbu sura 28 mstari wa kwanza hadi wa 4. Inabidi nikimbie na muda sasa. Kumbukumbu sura 28 mstari wa kwanza mpaka wa 4, utaona ya kwamba mtakaposikia sauti yangu na kuifanya, utaona ya kwamba nasema kutakuwa na maongezeko, kutakuwa na uzao na kadhalika na kadhalika. Lakini ukienda pia Kumbukumbu 30 mstari wa 8 hadi wa 9, kwa wakati wako pia unaweza ukasoma, utaona nguvu hii ya uzao ambayo iko ndani ya neno la Mungu. Namba 3, nini kimo katika neno kinachofanya tuangaze? Maisha marefu. Ukiwa na neno kuna sababu ya kufa kabla wakati wako. Hakuna bahati mbaya, mara sijui ulikuwa kwenye bajaji, sijui eti sijui kagongana sijui na malori njia ya Mbalizi, sio fungu lako. Sio fungu lako kabisa. Haleluya.
Amen.
Sio fungu lako eti bajaji uliopanda ikagongwa na lori Mbalizi. Sio fungu lako.
Fungu lako.
Narudia tena, sio Utapanda bajaji, utafika unakofika.
Fungu langu. Mm.
Utafanya mambo yako, utapanda tena kama ni dadara, utafika unakofika.
Amen. Yes.
Na kwanza kuanzia sasa natangaza magari mahali hapa.
Amen. Mm. Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Nakutangazia magari mahali hapa. Kuna watu wataanza kununua magari hapa na Yesu atatukuzwa kwa ajili yako.
Amen. Amen. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya. Kwa ndani ya neno kuna maisha marefu.
Amen.
Mithali sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 2. Tusome pale.
Mithali 3 mstari wa kwanza hadi wa pili, Biblia inasema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako.
Anasema shika sheria, sikuongezee wingi wa nini?
Wa siku. Kwa hiyo hakuna.